Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba ilipoteza mchezo wake wa marudiano dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Simba ilipoteza mchezo huo kwa bao 1-0 na aggregate ikawa ni 1-1. Baadaye mikwaju ya penati ikaenda kuamua, Simba wakipoteza penati 2 huku klabu ya Orlando Pirates ikiweza kuweka kimiani penati 4. Na hiyo ikaifanya klabu ya Simba isiweze kufuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye mchezo huo kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo wengi tuliamini kwamba kwa upande wa marefari wa mchezo huo walikuwa wako mbele zaidi kwa kumbeba Orlando Pirates kutokana na maamuzi ambayo walikuwa wakiamua. Sasa tukio lingine ni goli la klabu ya Orlando, kila mmoja akizungumza ya kwake. Goli hilo lilikuwa ni clear offside. Wachambuzi wa soka hapa nchini wameweza kuchambua kwa namna yake, lakini pia Osman Kazi ambaye ni mwamuzi mstaafu ambaye pia anachambua mpira wowote ule au tukio lolote lile ambalo kwa upande wa mwamuzi hakuwa sahihi, basi Osman Kazi mara nyingi amekuwa akiyaweka wazi matukio hayo kupitia kipindi chake cha Kipyenga cha Mwisho kilichopo kwenye kituo cha Azam. Osman Kazi amezungumzia goli la Orlando akisema kwamba goli hilo lilikuwa ni offside na hakuna kitu ambacho kuna mwamuzi labda angeenda kutazama tukio lile na angeweza kuruhusu goli. Yeye mwenyewe pia anasema kwamba imemshangaza. Upande wa mchambuzi Privadinho ndani ya Clouds TV ameweza kuzungumza, nadhani kocha Orlando anapaswa kuwa na heshima kwa Simba kwa namna alivyowacharukia. Nilidhani alikuwa anajiamini kuwa Simba ni vibonde, leo angejipigia nyingi. Mtihani aliopewa leo nyumbani kwake na Simba, anapaswa ajue Simba ni timu kubwa. Hakuishia hapo, akagusia sasa tukio la goli la Orlando. Vipi kocha wa Orlando leo hakutokwa povu tena? Bao walilolipata kwenye marudio ni offside ya wazi. VAR imewadhurumu Simba. Lakini pia upande wa Shaffih Dauda, naye pia mchambuzi wa soka ndani ya Clouds, ameandika maneno haya kuhusiana na goli hilo. Kuna wakati mnataka Digala niongee kikubwa sana ili mnielewe. Hii ni clear offside kutoka VAR. Narudia, ubingwa wa Afrika ni process, yani taratibu, ila mnataka niongee kikubwa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Shaffih Dauda. Lakini pia upande wa Ali Kamwe, mchambuzi wa Azam, ameandika maneno haya, clear offside, clear offside. Hayo hayo ndiyo ambayo akaishia hapo, akiamini kwamba halikuwa hata pia ukitazama hapa unaona kabisa kwamba ilikuwa ni clear offside, lakini pia waliacha. Upande wa Jemedaru Saidi, mchambuzi wa soka wa EFM, ameandika maneno haya. Bernard Kamili, mwamuzi kutoka Shelisheli, ameshindwa kumudu mchezo kwa kujaribu kuwapendelea Orlando Pirates. Tatizo la waamuzi Afrika ni kubwa sana na VAR haiwezi kutusaidia kabisa. Simba wamefungwa bao la offside na waamuzi wa kwenye VAR wameshindwa kumsaidia Kamil kwa kuwabeba wenyeji. Afrika ni Afrika tu, hakuna cha nchi zilizoendelea wala maskini. Proud of you mnyama kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia kwa upande wa Ibra Kasuga, mchambuzi wa soka ndani ya kituo cha East Africa, yeye ameandika VAR nzuri ikiwa upande wako tu. VAR imereview tukio la Mugalu akalo umeme, ilikuwa sahihi. VAR haikuangalia bao lililofungwa Simba ambalo lilikuwa ni offside, imewaonea.
Leo mashabiki wa Simba hawataki kusikia kuhusu VAR, haijawatendea haki. VAR ni teknolojia inayotegemea utashi wa binadamu kwa 100%, ni tofauti na goal line technology. Nchi iko na huzuni, hakuna uchambuzi. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Ibra Kasuga, lakini pia na wachambuzi wote wamegusia kwamba goli hilo lilikuwa ni offside, lakini pia kwa upande wa mwamuzi ameweza kuruhusu. Hayo ndiyo ambayo yameendelea, na wengi huenda tulikuwa tunatamani kuweza kuona Simba ikifika kwenye hatua nzuri hata fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa siku ya jana ndio hivyo. Kwa upande wa waamuzi, baadhi ya matukio ambayo walikuwa wakiamua hayakuwa sahihi. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya kubebwa kwa klabu ya Orlando na kunyima stake yake klabu ya Simba? Wamepambana ipasavyo, lakini upande wa waamuzi wao wameamua ya kwao. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.